Tunawaletea namna ya kuweza kujiunga na Simba App. Basi chukua simu yako, bonyeza kwenye Play Store na uandike Simba App kama inavyoonekana hapo. Andika tu Simba App, yani Simba App. Itafunguka program za kwenye Play Store, utaona program ya Simba App ambayo ipo kabisa, imechorwa nembo ya mnyama. Basi utabonyeza neno install, itakuwa ina load kama hivyo unavyoona. Hivyo unavyoona ita load. Itachukua muda kidogo mpaka zile 100% ziweze kufika. Kwa hiyo ya kupasa uweze kusubiri kidogo kwa muda, uwe mvumilivu. Programu hii ya Simba App ina vitu vingi ndani yake. Utajua historia za wachezaji, baadhi ya highlight za mechi, mambo ya jezi na wachezaji waliosajiliwa katika timu ya Simba. Basi programu yetu hiyo inaendelea kuload na kujidownload, utaendelea kuisubiri ili iweze kumaliza kabisa. Kama unavyoona hapo inafanya installation, wewe uwe mvumilivu uweze kusubiri. Basi hapo ikishakuwa hivyo iko tayari, unabonyeza open hapo, unaifungua ili uweze kuendelea kuifanya installation kabisa. Itafunguka hivyo kwa mnyama na nguruma hapo. Basi sehemu ya kwanza ni kuchagua lugha, lakini wewe sehemu hii unaweza pia ukaachana nao, lakini unaweza ukabonyeza lugha ya Kiswahili au Kiingereza kisha ukaendelea. Basi hapa ni sehemu pa kujisajili, lazima uweze kujisajili kuingia kwenye Simba App. Unaweza ukabonyeza mshale huo wa kuonesha ni next, yani inaendelea, ili ujue kwenye Simba App kuna nini. Maana yake sehemu ya kwanza kuna habari, sehemu ya pili kuna habari za mechi na kuna Simba TV kuweza kuangalia highlight za mechi mbalimbali wacheza na Simba, lakini kuna historia za wachezaji, kuna Simba Sport Club, yani mambo mbalimbali yanayohusiana na Simba Sport Club. Kwa hiyo ukifika mwisho ita load kabisa hapo, itajifungua, yani itakuwa ina load iweze kufanya usajili wa awali ili uweze kuingia kwenye program ya Simba App. Basi itafunguka, ukibonyeza neno ingia utaona kuna sehemu ya kwanza jina la mtumiaji afu neno rasili. Hapo ukibonyeza basi utakuwa wewe labda ulikuwa umeshajiunga, lakini cha kwanza unapaswa ujisajili hapo chini. Ukibonyeza neno jisajili itaonyesha hapo juu namba ya simu, jina la kwanza, jina la mwisho, neno la siri. Utaweka neno lako la siri unalolitaka, kisha hapo ndo utakuwa umefanya nini, umeweza.